Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia unaweza ukatufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, ni kuombe tu niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo vya kitaifa namna hiyo. Na moja kwa moja leo tukianzia pale Jangwani, tunaambiwa Makambo apewa mtihani mzito Yanga. Ni kwamba wakati uongozi wa Yanga ukidaiwa kumalizana na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo msimu uliopita wa 2018-19, Mkongomani Heritier Makambo tayari amekabidhiwa mtihani mzito ndani ya klabu hiyo. Mtihani aliopewa ni wa kuhakikisha anaiongoza Yanga kuvunja rekodi yake ya kufunga mabao mengi zaidi katika michuano ya Ligi Kuu Bara iliyoweka msimu 2015-16, wakati safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ikiundwa na Mrundi Hamis Tambwe pamoja na Mzimbabwe Donald Ngoma. Msimu huu ambao Yanga ilikuwa bingwa wa ligi kuu ilifunga mabao 70 huku Tambwe pekee akifunga mabao 21 na kuwa mfungaji bora, wakati Ngoma akifunga mabao 17. Kwa hiyo wote wawili walifunga jumla ya mabao 38. Yanga kupitia kwa wadhamini wa timu hiyo, kampuni ya GSM, inadaiwa kumalizana na Makambo na tayari kilichobaki sasa ni kampuni hiyo kumalizana na uongozi wa timu ya Horoya Athletic ya nchini Guinea ambayo mchezaji huyo anaitumikia kwa sasa. Lakini kwa upande mwingine, akizungumza na Champions Jumatatu, mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mrundi Hamis Tambwe amesema kuwa usajili huo wa Makambo ni moja kati ya usajili bora ambao utakuwa umefanywa na timu hiyo katika kuhakikisha msimu ujao inakuwa moto wa kuotea mbali. Hamis Tambwe alisema pamoja na kusajiliwa kwake Yanga kwa mara nyingine tena, Makambo anatakiwa kuhakikisha anaiongoza timu hiyo kuvunja rekodi ya msimu wa 2015-16 kwa kuifumania nyavu vyema kabisa. Anasema msimu huo tulifunga jumla ya mabao 70, lakini mabao 53 kati ya hayo yalifungwa na wachezaji tuliokuwa nao tukiunda safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Mimi nilifunga mabao 21, Ngoma 17, Simon Msuva 9, Paul Nonga 5 na pamoja na Anton Matheo 1. Kwa hiyo Makambo naye anatakiwa kuiongoza safu hiyo kama usajili wake wa kutua Yanga utakamilika kama nilivyofanya mimi nilipokuwa nikishirikiana vizuri pamoja na washambuliaji wenzangu hao. Ndivyo alivyoweza kumaliza Hamis Tambwe. Unaambiwa lazima azidi kuungarisha timu, mabao yawe mengi kama msimu wa 2015-16. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ni vyema zaidi ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme nikushukuru kwa takriban dakika chache hizi kuniazima macho na masikio kufahamu kile ambacho tumekuandalia. Kumbuka ni kupitia dawati tu la michezo hili la Talent Sport ambayo inakuja moja kwa moja kila siku za wiki, masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha una subscribe, comment, pia like, share ili tuweze kupata mchango wako. Niseme sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa channel yetu hii ya Talent Online TV. Kwa heri.